Habari za ndani tunaambiwa kwamba inawezekana UWOYA akawa tayari ameshafungua kanisa lake, na kama we ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii hasa Instagram na unamfollow Irene UWOYA, utakuwa ni mtu ambaye tayari umeshaona baadhi ya vitu ambavyo si vitu ambavyo Irene UWOYA alikuwa anavifanya sana hapo awali, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni vitu ambavyo anavifanya na vinashangaza watu. Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni preaching. Of course amekuwa akitumia platform yake Instagram kuhubiri neno la Mungu. Wakati huo nyuma yake kuna maandishi ambayo yameandikwa Friend of God Ministry, hii ikiwa inamaanisha kwamba hiyo ni ministry ya marafiki wa Mungu, na kama mnavyoelewa katika Ukristo, ministry ni aina ya kama kundi fulani la watu ambao wanamtumikia Mungu.
Akatokewa na malaika akamwambia, Mungu amesikia kilio chako na utapata mtoto wa kiume na utamuita Yohana. Basi Zakaria hakuamini yale maneno.
Kupitia platforms mbalimbali za pages za udaku tayari tulishapenyezewa habari kwamba UWOYA bana ana plani za kufungua kanisa la kwake mwenyewe, na tukumbuke kwamba UWOYA tushamwona sana akihudhuria ibada kwa Pastor Tony Kapola, na tumeona pia mtoto wake Krish amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni waumini wazuri sana pale kanisani kwa Pastor Tony Kapola. Kwa hiyo kiimani kuna uwezekano mkubwa kwamba UWOYA amesimama kiimani, japokuwa ndo hivyo bado tunaendelea kwa sasa kama UWOYA atakuwa mchungaji na hii dress code yake, me I don't know ni nini kitakuja kuhappen, lakini sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa sana hata katika uvaaji wa UWOYA. Posti zake mpya zimekuwa na utofauti kwa namna moja au nyingine. Najaribu kuscroll down ili tuweze kuona posti ambazo amekuwa akimposti mtoto wake akiwa kanisani pale.
Ila bado yeye ni akimuomba Mungu ni anapewa. Huyo ni mtu mwenye grace. Mtu huyo ana and is a favor. Alafu grace haiwezi kuondolewa your whole life. Grace haiwezi kuondolewa. Alafu mtu mwenye glory.
Basi sawa. Sasa Krish ni mtoto wa Irene UWOYA, na huyu bana nadhani ndiye mtu ambaye amefufua ile hari ya kutaka kuweza kulijua zaidi neno la Mungu, kutaka kufanya kazi ya Mungu kwa mama yake Irene UWOYA. Na of course huyu ndo amekuwa kijana wake ambaye amekuwa akimpeleka sana kwenye masuala mazima ya imani, masuala ya ibada na vitu vingine kama hivyo. Tofauti na awali, UWOYA tulikuwa tunamuona tu, hatukuwa tukiona posti za kupelekwa, za kwenda kanisani, posti za maneno ya Mungu hatukuwa tunaziona. Lakini nowadays tunaona UWOYA amekuwa yuko ngangali sana inapokuja swala la imani, na baada ya kuhudhuria kwa Pastor Tony Kapola, na baadaye tukaanza kuona sasa tunapostiwa hizi logo za hii ministry yake mpya ambayo ameianzisha. And of course hii ni crew ambayo inatembea kwa ajili ya kufanya huduma mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusaidia watoto labda wanaoishi kwenye mazingira magumu na vitu vingine kama hivyo. Na kama unavyoona crew yake kuna watu wengi kama hivyo wakifanya shughuli mbalimbali za Mungu. Sasa hii ni mwanzo tu, inasemekana kwamba hii ni step ambayo imepigwa kwa ajili ya kuelekea katika lile lengo lake la ufunguzi wa kanisa.
Yatenda kwangu ni mengi.
Yes, kwa hiyo UWOYA amekuwa akisimama na kuzungumza mara nyingi juu ya hii ministry yake na kufanya shughuli mbalimbali, lakini kuna picha pia moja ambayo imeendelea ama imeongeza kuzua gumzo juu ya hizi background. Inamaanisha kwamba UWOYA yuko serious sana na anachokifanya. Hata ukiangalia hapo kwenye background yake utaona kuna hiyo Friends of God Ministry, kumaanisha kwamba amejipanga mpaka amejipanga tena, na ndio maana ana uwezo wa kutengeneza ama ameamua kufanya hii kitu yake kwa ukubwa zaidi.
Ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi ambao mmeitikia wito kwa ajili yetu sisi. Ni kina nani hata mtufuate mahali hapa? Mashehe, mapadri pamoja na kina mama wachungaji na timu nzima ya Friends of God. Kipekee wakati mara ya kwanza tunaweza kukutana katika hili grupu, wengi walisema kwamba tumekuja labda kufanyaje au kufanyaje, lakini nilimshukuru Mungu sana baada ya kupata neno moja kwa dada yetu Irene na kututia moyo. Naye pia nadhani hata alivyokuja temu hii ya pili Ameona mabadiliko makubwa ya
Okay, nadhani unaweza ukaona ni kwa namna gani UWOYA anakusanya kijiji na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, na hapa ameposti video na akaandika kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao ya kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo hapa alikuwa ameandaa tafrija kidogo kwa ajili ya kwenda kutazama watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, pengine watoto, na hiki nadhani ni kituo cha watoto yatima ambapo UWOYA amekwenda na kutoa misaada hapo. Nadhani mnaona jinsi gani ambavyo UWOYA anajitahidi sana kuwa serious na kile kitu ambacho anakifanya. Si mnaona eh? Yaani mpaka gari imeandikwa jina la ministry yake, na kama mnavyoona naona sura za waigizaji humu ndani. Kuna mzee wetu hapa, mtu hatari sana kwenye swala zima la maigizo, na yeye yupo kwenye ministry. Bwana, naona watu mbalimbali hapa, kuna rafiki yake huyu pembeni, lakini pia director mkubwa sana ambaye amekuwa akifanya kazi naye muda mrefu, naye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanashiriki kikamilifu sana sana katika shughuli za uendeshaji wa hiki kitu ambacho UWOYA amekianzisha.
Na watu waijue kweli. Mungu abariki yeye pamoja na sisi.
Yote kwa yote, sisi tunachofurahi ama tunachoona ni kitu kizuri na kikubwa na pengine ni mfano wa kuigwa ni the way UWOYA bana amekuwa akifanya vitu positive katika jamii, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakifanya tu kitu chochote ili mradi wapate fame zaidi, wapate kiki na vitu vingine. Lakini Irene UWOYA ameamua kutumia umaarufu wake, ameamua kutumia jina lake kuweza kuhakikisha anaisaidia jamii, na hilo ndio kubwa.
Wakristo, haleluya.
Moja, mbili, tatu.
Yes, so vitu ni vingi na mambo ni mengi sana ambayo UWOYA anayafanya. Pongezi nyingi sana ziende kwake kwa kweli, kwa sababu sio rahisi. Kwa wale wazurulaji wa hizi pages za mitandao ya kijamii, nadhani tayari mmeshaona ama mmekutana na hii habari kuhusiana na UWOYA kutaka kufungua kanisa lake, na sasa hivi tunaona vitendo vimekuwa ni vingi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Kama mnavyoona amekusanya kijiji kweli kweli wakiwa wanafanya shughuli mbalimbali, lakini sasa tunasubiri kuweza kuona kanisa linafunguliwa aje, linafunguliwa pastor anakuwa ni nani, ni yeye mwenyewe ama inakuwaje? So tunasubiri kwa hamu sana kuweza kuona hiyo mambo inaenda endaje. Huu ndio ukurasa wa Instagram kwa ajili ya hiyo ministry ambayo yeye mwenyewe ameiandaa. Mimi ninachoona hii inakuwa ni kama non government organization, japokuwa sasa watu ndio washakomalia kusema kwamba hii ni kanisa bwana, na ndio maana vifungu vya Biblia viko vingi sana kwenye posti zake. Maneno ya Mungu yamekuwa mengi tofauti na non organization nyingine, non government organization nyingine ambazo zimekuwa zikifanyika. UWOYA of course anafanya kazi nzuri, lakini target inasemekana ni ufunguzi wa kanisa. So huku ndio utapata kuona vitu vingi kuhusiana na mambo ambayo anayafanya. Follow kurasa huu hapa wa Instagram kama unataka kuweza kuona project zake za mambo haya zinavyoendelea. Yes. Kwa hiyo habari ndio hiyo guys, kwa wale ambao mlikuwa hamjui nini kinaendelea ama mnasikia sikia tunamuelewi nini kinaendelea kinachosababisha watu kuzungumza juu ya UWOYA kufungua kanisa ama kuwa mchungaji, ni hizi heka heka zake ambazo yuko nazo, and of course ni heka heka positive kabisa, ziko na impact kubwa sana kwenye jamii. Na guys, mimi nadhani mpaka hapo sina la ziada. Bye bye.